Tulikuwa tunajenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Askofu akasema 700,000 hiyo hapa ambayo tuko nayo, nataka tufanye tendo la imani kufanya land breaking. Akaja pamoja na tukashusha sururu, tukaenda tukapiga land breaking pale. Akasema nataka Jumanne kanisa liweze kujengwa 700,000. Sasa nikasema 700,000 tunajenga pale kanisa kwa shilingi 700,000, lakini akasema neno la baba askofu alifanya tendo la imani. Kwa mimi nikanunua matofali na mvua ilikuwa inanyesha, tunajenga msingi. Asubuhi tumeamka tukakuta ule msingi unafanya unaelea juu ya maji, lakini tukajenga. Leo hii angalia jengo hili kubwa lote lilianza na tendo la nini? Ya imani. Pigie Bwana makofi tena, haleluya. Kwa hiyo tumeona njia ya kwanza. Njia ya kwanza ni kupiga kelele. Haleluya. Kelele ya nini jamani? Ya imani, cry of faith. Na njia ya pili ni tendo la imani. Njia ya pili ni tendo la imani. Na tumeangalia kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 24 mpaka 34. Na njia nyingine ya kuonesha imani yako ni kung'ang'ania kwa imani, persistence of faith. Persistence of faith. Kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 28 anasema, natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akapaza sauti akisema, unirehemu mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo, wala hakumjibu neno. Sikiliza pale, mwanangu amepagawa na pepo, hakumjibu neno. Toa hai, hakumjibu neno. Nao wanafunzi wakamwendea wakamwomba kusema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yake. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani kwa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile ile. Unasikia alichokisema? Persistence of what? Of faith. Kwamba mwanamke huyu alienda kama aliposikia, alikuwa na imani juu ya mtoto wake, kama anapagawa na mapepo, lakini majibu hayapatikani. Akamwendea Yesu, anamsemesha. Yesu amenyamaza kimya. Naomba niangalie. Yesu kafanya nini? Kanyamaza kimya. Umewahi kuomba unaona Mungu akujibu? Unaomba hali inakuwa ngumu. Kama mwanamke huyu anamsemesha Yesu, Yesu kanyamaza. Hivi hebu fikiria kweli Yesu, hebu kweli Yesu kabisa. Unapomjua mwana wa Mungu jinsi alivyo mnyenyekevu, alafu anakuchumia, unamsemesha ananyamaza, utajisikiaje? Mama Kevi, utajisikiaje? Yesu naongea naye ananyamaza. Jamani Yesu, binti yangu kimya, anatembea. Sasa sikiliza, wakati Bartimayo alipopiga kelele, Yesu alifanyaje? Akasemaje? Mwacheni aje. Sasa huyu hapa anapiga kelele mpaka wakina Petro anasema, jamani mwalimu, tunaomba hata mponye tu alafu atuondoe kelele. Lakini Yesu bado anasema mimi sikutumwa. Kwa anamuita mbwa. Yesu kamnyamazia, anamuita ni mbwa. Yaani kwamba Yesu anakuita mbwa, unajisikiaje? Kama ana tatizo, lakini bado huyu mwanamke Yesu kanyamaza, bado kang'ang'ana. Kaitwa mbwa, bado kafanya nini? Kang'ang'ana. Akasema kitu kimoja ambacho kimemgusa Yesu. Hata mbwa wanapona kwa wanashiba kwa makombo ya nini yanayoanguka. Unasikia vizuri? Kwamba unajua mbwa unapompa makombo kwake yeye ndio chakula. Ukienda kwenye supermarket ukaangalia vyakula vya mbwa anauza mifupa.
Na ile mifupa inauzwa bei ghali kuliko hata nyama unaokula wewe. Chakula cha mbwa ni bei ghali. Lakini ni mifupa kwa mbwa kwake hiyo ndio steak. Kaya akasema hata makombo hayo mimi sitaki chakula, sitaki nyama zile, sitaki steak. Mimi hayo makombo. Yule mwanamke alikuwa ni mwanamke ambaye hakwaziki kwaziki haraka haraka. Kama mtu anakwazika haraka haraka angeshaondoka. Yesu aliita mbwa. Maana mbwa ni wale watu ambao walikuwa hawamuamini Mungu. Haleluya. Kaka akasema hata kwa makombo. Kwa Yesu akasema imani ni kubwa. Kaya aling'ang'ania muujiza wake. Hakuzuiliwa na watu, hakuzuiliwa na matusi. Sikiliza, unapoelekea kwa mafanikio yako kutatokea matusi. Utapunguza sauti kidogo ya microphone. Kutatokea matusi, watu watakutukana, watu watakudharau, watu watakwambia mambo mengi, lakini wewe usiangalie yale watu wanayosema. Angalia kama unataka nini. Mwanamke huyu aliangalia kwamba yeye anachotaka ni binti yake apone. Sawa, kusema utachosema, lakini nataka binti yako apone. Kwa aling'ang'ania. Nataka jioni leo ng'ang'ana kwa ajili ya muujiza wako, ng'ang'ana kwa ajili ya mume wako, ng'ang'ana kwa ajili ya watoto wako, ng'ang'ana kwa ajili ya afya yako, ng'ang'ana kwa ajili ya watoto wako, ng'ang'ana mpaka mambo yatokee. Haleluya! Nataka useme amina. Ng'ang'ana mpaka itokee, inawezekana. Sasa pray until something happens. Kama push, pray, kama usiache, kwa sababu unaona haijatokea leo, endelea kuomba tena, endelea kuamini tena kwamba itatokea, kwamba mume wangu atabadilika, kwamba mume wangu ataokoka, kwamba watoto wangu hawatakufa nje katika madawa ya kulevya. Endelea kung'ang'ana, endelea kuomba. Unapong'ang'ana lazima majibu yatatokea. Akasema hata kwa makombo tu, sio kwa mkate, kwa makombo. Sikiliza, makombo yanayotoka kwenye meza ya Yesu yanaweza kuponya ukimwi, yanaweza kuponya kansa, yanaweza kukupa mtoto, yanaweza. Sema tena amina. Kama utaamini leo, kama utang'ang'ana, kama utakata tamaa, kama utaacha, kama utalala ukaona wananisema sana, lakini aling'ang'ana. Yule mwanamke na yeye akang'ang'ana kwa yule kazi. Kila siku anaenda nipatie haki yangu. Kazi akasema, hakimu akasema, japokuwa sijali watu, japokuwa sijali simchi Mungu, kwa sababu wanavyonisumbua nitampa haki yake. Ndiye je, si zaidi sana ya watoto wa Mungu ambao wanaomba usiku na mchana? Sikiliza, Mungu kutokujibu maombi yako haimaanishi amekataa. Kuna wakati Mungu anakaa kimya, kuna wakati Mungu anasema subiri, lakini majibu yako lazima yatatokea. Pale unapong'ang'ana lazima yatatokea. Nami natangaza jioni ya leo, maisha pande mlima, pokea majibu yako uliyosubiri kwa miaka, pokea gari yako, pokea visa yako, pokea mume wako, pokea mtaji, pokea kazi, pokea mtoto. Haleluya! Tena piga shangwe moja, piga vigelegele. Haleluya!
Makongo tu mimi narizika, nitapona kwa makongo, nitapona. Na aina ya nne ya kuonesha imani yako na ya mwisho ni ukiri wako. Ukiri. Haleluya. Ukiri. Ukiri. Hii mic haijakaa sawa, kama mtu angeweza kuitengeneza. Ukiri. Kwenye kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 8 na 10 anasema, yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo akastaajabu, akamwambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii katika Israeli. Uliona yule mwanamke Mkananayo akasema sikuona imani kubwa kama hii. Kwa nini? Aling'ang'ana. Huyu hapa tunaona alikiri, akamwambia Yesu, mimi sihitaji hicho, tu maneno, sema neno na mtumishi wangu atapona.
Amen.
Alikuwa naamini juu ya neno la Yesu. Kwa ukiri wako utakupa. Watu wengi mnateseka kwa sababu mnavyokiri. Ni maskini, naumwa, siwezi kufanikiwa. Utakula maneno ya kinywa chako, utakula matunda ya kinywa chako. Huwezi kupata kile ambacho haukikiri. Aonavyo mtu nafsi mwake ndivyo alivyo. Ukijiona maskini utakiri maskini, utaenda kukiri maskini. Lakini hata kama unaona unaumwa, kiri wewe ni mzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna nguvu katika maneno. Huwezi kuwa zaidi ya vile unavyowaza. Unajua sio lazima utamke yale mawazo yako ni maneno. Unajua hicho unavyowaza mpaka hujasema tu. Unawaza mimi nimeshindwa. Wengi wanawaza kujiua, wanawaza hivi. Sikiliza leo, usiwaze kujiua, usiwaze kushindwa. Anza kuwaza positive, kama nitanyanyuka tena, nitafanikiwa tena, mimi ni mwanamke wa nguvu, mimi ni baba wa nguvu, mimi sina mikosi, mimi sina laana, mimi sijalaaniwa, nitaendesha gari langu hapa Dar es Salaam, nitajenga nyumba yangu Dar es Salaam, nitasaidia watu, sitasaidiwa mimi, sitakufa bali nitaishi. Haleluya! Waza mambo mazuri. Wewe ni nabii wa wewe mwenyewe. Hata ukiwaza kama unafikiri kama hivi, kama ukiwaza eti basi nimeshindwa, ni waza atakusaidia? Hakusaidia. Ndio unapata vidonda vya tumbo, kichwa kinakuuma, unawaza mambo mabaya. Na hiyo ukiwaza mema, ukiwaza mazuri, yatakuwa kwako. Jambo libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna nguvu katika maneno. Usikiri udhaifu wakati wowote. Haleluya. Usikiri udhaifu wakati wote. Kiri kwamba una nguvu. Kiri kwamba unaweza. Haleluya. Maneno yanaumba. Mungu aliumba kwa kutamka. Kwenye ile Mwanzo 1 mstari wa 2 na Yohana 1 mstari wa 1. Maneno yanaumba. Umba. Haleluya. Kama Mungu ameumba na umba. Maneno yanaumba. Maneno yanabariki. Yakobo 3 mstari wa 10, Mithali 18 mstari wa 4. Maneno yanabariki. Anza kubariki watoto wako, usiwalaani watoto wako, waambie umebarikiwa, waambie utafanikiwa. Haleluya. Tamka baraka, useme nabariki. Maneno ni chakula. Mithali 18 mstari wa 20 mpaka 21, Mithali 16 24. Maneno ni chakula, lakini maneno pia yana lahani. Ukisoma kwenye Yakobo 3 mstari wa 10, maneno yanaweza kuharibu hatima yako. Mithali 13 mstari wa 2 yanaharibu hatima. Kwa hiyo anza kutamka hatima njema, kama mimi nitafanikiwa, itakuwa hivi. Watu ukiombea leo kama uamini hautaweza kupokea. Kwa hiyo lazima utamke mema, lazima uamini. Tamka maneno mazuri, tamka mema. Haleluya. Tamka mema, Mungu atakusaidia. Haleluya tena. Kwa hiyo nataka nione leo Mambo manne ambayo nimezungumza, mambo manne. Jambo la kwanza, kilio cha imani, cry of faith. Mlilie Mungu, piga kelele, mwambie Mungu nisaidie, na Mungu atakusaidia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nimezungumza tendo la imani, kumgusa Mungu kwa imani. Unaweza kumgusa Mungu kwa njia ya sadaka zako, unaweza kumgusa Mungu kwa njia ya kuamini kwa kitu fulani kitatokea. Kama ni kiwanja, anza kuweka tofali moja, kwamba naamini kwamba tendo hili la imani la kuweka tofali moja, Mungu atanisaidia, nitaenda kujenga nyumba yangu. Nenda kanunue, nenda driving school, chukua na leseni, amini kwamba nakwenda kuwa na gari langu. Hilo ni tendo la nini? La imani. Jambo la pekee sana. Haleluya tena. Amini kwamba kama ni mwanafunzi uko mahali hapo unataka kwenda Harvard, nenda tafuta hiyo, tafuta logo ya Harvard, weka pale, waambie watu mimi nakwenda kusoma Harvard. Haleluya. Nakwenda. Kama ni biashara, unataka kufanya biashara, chukua tendo la imani, chukua kitu kimoja hapo, anza kuamini kwamba nakwenda kufanya biashara fulani. Tendo la imani unaamini. Na jambo la tatu tukazungumzia kung'ang'ania kwa imani, persistence of faith, kwamba unaomba, kwamba ng'ang'ana na hicho kitu, usikate tamaa. Hata umeanza biashara leo imeanguka, fanya tena. Umesoma umefeli, nenda rudia tena. Umeombewa usikii kupona, ombewa tena, omba tena. Yaani mpaka kwamba ninachojua lazima tu mimi nitakuwa mzima. Haleluya. Kama itatokea, kama hiyo ni persistence of faith. Na jambo la nne ambalo nimezungumza ni ukiri wa imani, kwamba kiri kwamba mimi ni mzima, kwamba mimi sitakufa bali nitaishi. Ni ambalo libarikiwe sana. Pale ulipo naomba usimame, simama pale ulipo. Na wale wanafuatia kwa njia ya mtandao, nataka sasa nifanye maombi kwa ajili yako jioni ya leo. Kama umekuja mahali hapa unamwamini Mungu kwa ajili ya chochote, kama ni uponyaji, kama ni mtaji, kama unaamini kama huyu mwanamke alisimama kwa ajili ya mtoto wake, kwamba nataka Mungu, kwamba akaenda kwa Yesu akamwambia naomba umponye binti yangu, na Mungu alimponya binti yake. Haleluya. Kama Mungu alimponya, unaweza unasimama kwa ajili ya mume wako, unasimama kwa ajili ya watoto wako, unasimama kwa ajili ya niaba yako mwenyewe. Tutakwenda kuomba na Mungu atakusaidia. Na wewe ambao unanisikiliza kwa njia ya mtandao, nataka kuomba. Na leo sitaweka mikono juu ya watu, lakini nitaomba pale pale ulipo na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo kama unaumwa, weka mkono wako pale panapokuuma. Kama unaumwa, weka mkono wako panapokuuma. Kama unahitaji hitaji lolote, labda kwa ajili ya mtu, unahitaji kazi, unahitaji kuolewa, unahitaji kuoa, unahitaji kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya watoto wako, weka mkono wako mmoja kifuani na mmoja nyanyua juu. Kama unasimama kwa niaba ya mtu, kwa masomo yako, kwa masomo ya watoto wako, weka mkono wako mmoja kifuani, mmoja nyanyua juu. Kama unahitaji kazi, unahitaji chochote, weka mkono kifuani, mmoja nyanyua juu. Naanza kuamini sasa. Nataka niombe. Haya maombi yanatoa majibu. Kama ni mume wako, kama ni mke wako, unaweza kwa njia ya mtandao. Unahitaji mtoto, una mtoto, unahitaji mtoto. Nataka niombe kwa ajili yako. Kuna watu watapokea watoto, kuna watu watapokea miujiza, kuna watu watapokea na napoomba pia nguvu za Mungu ziko mahali hapa, zitashuka, zitakugusa. Weka mkono wako juu, nafunga macho kila mmoja. Na kwenda kuomba sasa. Anza kuomba sasa kwa ajili ya hitaji lako lile ambalo unalitaka. Anza kuomba sasa kwa ajili ya hitaji lako unalitaka. Kila mmoja unahitaji, weka mkono hapa na weka moja juu. Unahitaji, nitaomba kwa ajili yako. Weka juu kabisa, juu kabisa. Nataka niombe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tazama, umenipa maono haya kwa kibodi taratibu. Umenipa maono haya utulivu kabisa. Umenipa maono haya kwa ajili ya kuomba ya juu ya maombezi na maombi Baba. Na kuja mbele zako, angalia mikono hiyo iliyonyanyuliwa. Wewe unajua mahitaji ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Wale walioko hapa na wanaofuatia kwa njia ya mtandao, ninaomba sasa, pokea hitaji lako, pokea kwa jina la Yesu, pokea mtaji unaohitaji, pokea kazi unayohitaji, pokea uponyaji wa moyo wako, pokea mume wako kwa jina la Yesu, pokea watoto Katika jina la Yesu. Wewe unakubali hapa ni mama, wewe omba kwa ajili ya mume wako, inatamka mume wako aanze kukupenda kwa jina la Yesu. Kama anaweza kutoa matumizi, aanze kutoa matumizi. Kama alikusahau, aanze kufanya. Yaomba na ambaye una uchungu ndani ya moyo wako, Bwana kuponye, Bwana kusaidie, Bwana kuwezeshe. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana kuguse, endelea kugusea kimya, yaomba kwa ajili yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea unachokihitaji. Bwana kusaidie, Bwana ondoe uchungu, Bwana kutetee. Pia tamka, pia tamka, wewe unahitaji mtoto, pokea mtoto, pokea mtoto. Pia kemea kansa, achia, presha achia, kisukari achia, toka kwa Yesu, azma achia, pumu achia, pumu achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Pia tamka uzima, pokea uponyaji, pokea kwa Yesu, pokea sasa. Ripa mama anaendelea kuomba tu. Naona Mungu anapita, operation yake inapita. Baba anapita, anapita. Baba anaondoa uchungu. Baba anakupa amani. Kama unapokea amani, leo unapokea amani, leo unapokea amani. Kila mtu mzigo unatuliwa, tumbo linapona, kila mtu anapona tumbo kwa jina la Yesu. Kila mtu anapona macho, yatamka, unapokea uzima kwenye macho yako, kwenye miguu yako, kwenye miguu yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea fedha, pokea taji, ukakumbuke, ukakumbuke, ukakumbuke. Nakemea maroho yako, laana, nakemea kwa jina la Yesu, mapepo ya utasa, toka, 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 toka utasa, toka Yesu, toka pressure, toka kwa Yesu, toka sukari, toka chia, toka chia, ndoto mbaya usiku, toka, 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 toka. Rapakasa ropokoria mama masa. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu kwa jina la Yesu. Endelea kumshukuru Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Asante kwa kutufuatilia kwenye mtandao. Endelea.